السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zaidi ni kuzirejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yuwatutunga na kutupa afya njema na kutupa nguvu ya kutekeleza ibada ya saum. Tuko hadithi ya 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee mema ya haya ambayo kwamba tuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ambayo kwamba tumeyafanya kabla ya Ramadhani na ambayo kwamba tutaafikiwa kuyafanya baada ya Ramadhani, na kukumbushana huku ambako kwamba tutakumbushana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya atuwekee katika mizani za kheri zetu, tukazione njema zake siku ya Kiyama. Hadithi ya 5 ikipokewa na Ummul Mu'minina Aisha, an Ummil Mu'minina Ummi Abdillah Aisha radhiyallahu anha, kumpokea mama waumini na Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Qalat, asema na Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, asema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote mwenye kuzua katika jambo letu hili, ma laisa minhu, ambacho kwamba si katika dini hiyo, fahuwa raddun, kitu hicho ni chenye kuregeshwa, au jambo hilo ni lenye kuregeshwa. Hadithi ipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim, man amila amalan, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, laisa alaihi amruna, hana yeye katika amali hiyo amri yetu, fahuwa raddun, basi amali hiyo ni yenye kuregeshwa. Hadithi hii ni maarufu na ishazungumzwa sana, ishasemwa sana. Ni hadithi yoyote ambaye kwamba yuwapinga na ni mkali wa kupinga, wakidai ya kwamba wenye kupinga wanapinga mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuyafanya, ambayo ni kutetea dini isichafuliwe, kama namna wanavyosema kwamba mtu yoyote anapofanya jambo basi mwingine akija mbeleni aliyatende jambo alilolifanya alokuwa kabla yake vile mwenyewe alivyolifanya. Na mifano ikaja mingi sana. Dini ya Uislamu hukaa watu wakasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Dini hii imekamilika, haihitaji ziada, haihitaji kuongezwa. Hakuna kitu ambacho kwamba kimeata dini hii. Kila ambacho kwamba mwanadamu yokihitaji katika dini yake atakipata katika Uislamu. Kwa hiyo haipendezi Iwe tuambiwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumewakamilishieni dini yenu, kisha kuje mtu baadaye awe ataongeza mambo ndani ya dini akidai kwa mambo hayo ni dini, wakati dini yenyewe tuambiwa imeshakamilika. Sasa iweje dini imekamilika na wengine bado huwekaeka mambo wakayazidisha zidisha? Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ni maarufu, husomwa kwingi, husemwa na wengi. Lakini hadithi niieleze, lakini zaidi nitaka nizungumze jambo muhimu sana katika jamii ya Kiislamu ambalo twafaa tujipambe nalo sote kama Waislamu. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, yoyote mwenye kuzua katika hili jambo letu ambacho kwamba si katika hilo, fahuwa raddun, litaregeshwa. Hadith sahih, al-Imam al-Bukhari na Muslim wamesahihisha. Lakini ndugu zangu Waislamu, tukija katika masala ya mambo yanayozuliwa, yani mambo ambayo kwamba yafanywa Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuyafanya, tukaitoa dalili kama hii kwamba kila tunapoona jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama hakulifanya, tukaisimamisha hadithi au tukaisimamisha aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, tutawatia Waislamu wote katika makosa, kwa sababu hakuna Muislamu ambaye kwamba hana jambo alifanyalo jambo lile Mtume sallallahu alayhi wasallam hakulifanya. Lisionekane jambo moja kwamba mtu akasema maulidi Mtume hakufanya, khitma Mtume hakufanya, burda Mtume hakufanya, hida sharia Mtume hakufanya, talqini Mtume hakufanya. Basi yako mengi ambayo kwamba tukiyahesabu Mtume hakuyafanya, na wale ambao kwamba wanayapinga hayo wanaoyapinga, kuna mengi mengineo ambayo kwamba hawayapingi, lakini pia Mtume naye mambo hayo hakuyafanya. Sasa iweje yale wanaoyakubali Mtume hakuyafanya yawe yatakubalika, na yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya wasoyataka yakawa watayapinga? Kusoma Qur'ani kabla ya nikah, ikawa mtu atakuja asome kwanza Qur'ani kisha ndio aqdun nikahi ifungwe. Mashindano ya Qur'ani, musabaqatul Qur'an, watu wakawa watashindana, aliyehifadhi juzu moja, juzu mbili, aliyehifadhi juzu 15, mpaka aliyehifadhi juzu 30 akapewa zawadi ya kwamba huyu amehifadhi juzu 30, zawadi yake labda atapelekwa safari ya hija na atapewa labda dhahabu seti mzima kama ni mtoto wa kike, mwanamume akapewa zawadi mzuri. Hakuna musabaqatul Qur'ani katika hadithi wala dhaifu, wala hakuna masahaba ambao kwamba walikaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wakawa wakashindanishwa, aliyehifadhi juzuu moja nani, aliyehifadhi juzuu mbili nani, kisha wakapewa zawadi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna nikaha bora kama nikaha Saidina Ali na Nana Fatima radhiallahu ta'ala anha wardaha. Hiyo ndo nikaha bora ulimwenguni. Lakini je, iko hata hadithi dhaifu ambayo kwamba yatuambia kabla ya nikaha ya Saidina Ali kuna sahaba aliambiwa asome Qur'ani kwanza ndio nikaha ifungwe? Hafla ambazo kwamba zafanywa katika madaris, sote twafanya, madhahibu yote yafanya hafla. Kuna hafla yoyote walifanya kina Saidina Bakar kabla yetu huko nyuma kwamba Saidina Bakar alifanya hafla wakaambiwa namba 1 nani, namba 2 nani, namba 3? Hakuna. Kwa hiyo haya yote ambayo kwamba yatapingwa, mengine yakaatwa, wenye kupinga wawe na insafu katika kupinga kwao. Julikana hili la kupingwa lipingwe kwa kikamilifu lote, yote yapingwe, sio yatapingwa baadhi na mengine yasipingwe. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika kuifanyia kazi masala kama haya, kuna jambo la faa liwepo, jambo ambalo kwamba ni muhimu sana liwepo na watu tujipambe nalo kama Waislamu, adabul ikhtilaf. Tuwe na adabu wakati tutatofautiana katika mambo yetu sisi kama Waislamu.
Sote ni Waislamu kwa jumla. Yako mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya yatamtoa katika Uislamu, na kuna mambo mtu akiyafanya hayatamtoa katika Uislamu, atakuwa amekufuru, amefanya maasiya. Kwa hiyo kwa kuwa sote ni Waislamu, ikiwa kuna vitu tumetofautiana viwili vitatu, kuwe na adabul ikhtilaf. Na kutofautiana, ndugu zangu Waislamu, hakuanzi leo wala jana wala juzi. Ikhtilaf imeanza tangu kwa malaika. Walioanza kukhtalifiana ni malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni viumbe wana kadasa, viumbe ambao kwamba wametakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya'suna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu wanachoamrishwa, lakini pamoja na yote kwao pia kulikuwa na ikhtilafu. Nenda katika suratu Sad, Mwenyezi Mungu asema ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh hum yakhtasimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamhaki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ma kana liya min ilmin, sikuwa na ilmu bil mala'il a'la, kwa lile pote la juu, idh hum yakhtasimuna, wakati wakiteta. Al mala'ul a'la, pote la juu, almuradu humul malaika, ni malaika wakati wakiteta katika masala ya Adam. Kwa utaona malaika pia nao ikhtasamu, waliteta, walitofautiana katika baadhi ya mambo. Ukienda katika Riyadhu Salihina, katika babu Tauba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akatueleza hadithi kwamba kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa, kulikuwa kabla ya waliokuwa kabla yenu, huko nyuma waliokuwa kabla yenu kulikuwa na mtu ambaye qatala 99 nafsan, aliua watu 99. Akaulizia kwenda kupata tauba. Alipokwenda mahali kwa kwanza akaambiwa hawezi kutubia. Yule aliyomwambia hawezi kutubia akamuua, akaangamia. Akatafuta mwingine akamwambia waweza kutubia, lakini nenda ardhi fulani. Akaitoka ardhi, amefika katikati ya ndia yuelekea kwenye kutubia, wakati ashaambiwa fa inna fiha unasan ya'buduna Allaha fa'budillaha ma'ahum, nenda huko kuna watu wa maabudio Mola, ukifika huko abudu nao Mola. Ametoka yuenda, hajafanya ibada yoyote, akafa katikati ya ndia. Alipokufa katikati ya ndia, malaika wakateremka, malaika wa rahma na malaika wa adhabu. Walipokuja pale, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yatuambia fakhtasamat malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wakateta malaika wa rahma na malaika wa adhab, wakateta wao wawili. Hawa ni malaika wamekuja, yule asema huyu mtu ni wa motoni sababu hajafanya ibada, yule mwingine asema huyu mtu ni wa peponi kwa sababu ametoka aenda kufanya ibada. Wakakhtalifiana wao malaika. Kwa ikhtilafu, ndugu zangu, haianzi kwetu sisi. Malaika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wameanza kutofautiana. Ukija kwa mitume alayhi salatu wassalam, pia nao wametofautiana. Wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihim ghanamul qaumi wa kunna lihukmihim shahidin fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma. Katika Suratul Anbiya Mola Subhanahu wa Ta'ala atueleza masala ya Daud na mwanawe Suleiman. Mifugo ya wenye mifugo ilitoka ikenda ikashambulia mazao ya wenye mazao. Ng'ombe labda ni mbuzi, wakenda wakala mazao ya wenzi wao. Kesi ikapelekwa Saidina Daud kwamba hawa mifugo yao imekuja ikala mazao yetu, tuhukumie hii kesi. Saidina Daud kuhukumu kesi akasema, kuanzia leo, kwa kuwa mifugo ya hawa imekula mazao yenu, nyinyi hamna mazao, mutatwaa mifugo yao, hawa wende zao patupu. Wakati watoka wenda zao, wakakutana Saidina Suleiman, mtoto wa Saidina Daud. Mvipi? Wasema tumepata hukumu lakini haikuturidhisha, mifugo yetu sisi imekwenda ikala mazao ya hawa. Babako ametuhukumia kwamba sisi mifugo yetu tuwape wao wende zao, sisi turudi patupu. Saidina Suleiman akahukumu kinyume na babake, na wote mitumi. Akahukumu kinyume na babake. Mvipi alihukumu? Akasema, nyinyi kuanzia leo mutawaatia hawa mifugo yenu, hamna mifugo, lakini si kwamba mwawapa moja kwa moja. Mkitoka hapa nyinyi ambao kwamba mna mazao, hawa waliokuwa na mifugo watakuja kuwapandia mazao yenu, wataipanda na kuimarisha mazao hayo.
Mpaka yatakapofikia katika kile kipimo ambacho mifugo yenu iliingia ikashambulia mazao yao, mtawatia mazao yao na nyinyi mtatoa mifugo yenu. Hii hukumu ukairidhia zaidi kuliko hukumu ya nani? Ya Saidina Daud. Kwa hiyo utaona Daud na Suleiman wote wawili wametofautiana, lakini hawakukosana na mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Hadithi iko katika Sahih al-Bukhari kwamba mamama wawili walikaa na watoto wao, kila mmoja una mtoto wake. Mbwa mwitu akaja akatoa mmoja kati ya watoto wa wale mama wawili, akenda naye na kumshambulia na kummaliza. Yule mtoto mmoja alobakia, kila mmoja akasema alobakia ni wangu. Yule asema huyu ni wangu na yule asema huyu ni wangu. Wakaona kwa kuwa tuko katika kesi twende kwa Saidina Daud. Wakatoka kwenda kwa Saidina Daud kwenda kuhukumiwa. Tumekaa, amekuja mbwa mwitu akashambulia mtoto mmoja kati ya watoto wetu. Huyu alobakia ni wangu. Msichana alikuwa ni msichana mkubwa na msichana mdogo, mwanamke mmoja mkubwa, mwanamke mmoja mdogo, wote wasema mtoto ni wao alobakia. Saidina Daud katika maelezo aliyowasikia kutoka kwa wanawake hawa wawili akahukumu kwamba mtoto huyu ni wa huyu mwanamke mkubwa. Mwanamke mkubwa akatoa mtoto wake mdogo, wakati waondoka wenda zao, yule mdogo yualia, bado adai kwamba mtoto ni wake. Wakifika wamkuta Saidina Suleiman, wakaieleza ile ile kesi kama sura walivyomueleza babake Suleiman Daud. Alipoelezwa ile kesi akasema, la, mimi nipeni, nitawapa hukumu mzuri kuliko ya babangu alowapa. Hukumu gani? Leteni kisu tumpasue huyu mtoto vipande viwili, kila mmoja atoe kipande, sababu wewe wasema ni wako na huyu asema ni wake, kwa hiyo haina haja mvutane, wote tumpasue. Huyu atatoa guu moja, mkono mmoja, sikio moja, upande mmoja wa mdomo, stavu moja, jito moja, namna hiyo tutawagawanyia kila mmoja kipande chake, mwende zenu. Yule mwanamke mkubwa akasema sawa, hukumu hiyo mimi nakubali akatwe, kila mmoja atoe kipande chake, ende zake. Yule mwanamke mdogo akasema, la, mimi nimeridhia huyu mtoto sio wangu, mtoto wa huyu huyu msichana mkubwa, wataende zake. Saidina Suleiman kusikia ile kauli za wale wanawake wawili akasema, huyu mtoto ni wa huyu msichana mdogo, manake mtoto wa huyu mwenye huruma naye. Wewe ambaye kwamba huna huruma na huyu mtoto, mtoto sio wako. Akaibadilisha hukumu. Daud alihukumu mtoto wa msichana mkubwa, Suleiman akaibadilisha hukumu akaifanya mtoto wa msichana mdogo. Tona baba na mtoto wote wawili wametofautiana, ni mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ikhtilafu, ndugu zangu Waislamu, hazikuanza kwetu sisi ummatu Muhammad, wala hazitoisha kwetu. Ikhtilafu zimeanza kwa malaika, ikhtilafu zimekuja kwa mitumi, ikhtilafu zimekuja mpaka kwa maswahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum. Wametofautiana pia nao, lakini kwenye ikhtilafu zao walikuwa na adabu na heshima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoka zake vitani, yuwapumzika kwenye kutoka vitani, Saidina Jibril amshukia amwambia, ya Rasul Muhammad, nenda Bani Quraidha, wametangua ahadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaangalie masahaba awaambia, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote kati yenu ambaye kwamba amuamini Mola na siku ya mwisho, fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali alasiri isipokuwa aiswali wapi? Bani Quraidha, asiswali katikati. Masahaba wakatoka na kundi kwamba ni jeshi lenda kufanya nini? Lenda kupigana Bani Quraidha, sababu wametangua ahadi. Wametoka masahaba wamefika katikati ya ndia, alasiri imefika. Masahaba wakatofautiana pia nao. Kuna ambao kwamba walisema jamani, alasiri imefika na swala ikifika wakati wake ni iswaliwe. Wakatofautiana, baadhi ya masahaba wakaswali, masahaba wengine wakasema la, hatuwezi kuswali kwa sababu Mtume ashatwambia alomwamini Mola na siku ya mwisho asiswali alasiri, aiswali wapi? Aiswalie Bani Quraidha. Kwa hiyo sisi hata kama tutafika kule ishai, tutafika magharibi, tutafika wakati gani, lakini alasiri tutakwenda iswalia huko huko. Kwa hiyo baadhi ya masahaba wakaswali alasiri katikati ya ndia, masahaba wengine wakaenda zao kwenda kuswali alasiri wapi? Bani Quraidha, kama alivyohukumu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Walipotoka zao Bani Quraidha kufika zao majumbani, walifika kwanza, kabla ya kueleza kuhusu vita, kabla ya kueleza kuhusu Bani Quraidha ilivyokuwa, walieleza hili swala la alasiri. Ya Rasulullah, amri ulioitoa kuna watu wameipinga. Ulituambia tusiswali alasiri isipokuwa wapi? Bani Quraidha. Kuna wengine waliswali katikati, hawakufika Bani Quraidha wakaswali alasiri. Mvipi? Asema sisi tuliona wakati wa alasiri umefika tukaswali, na hawa wamefuata amri ya kwamba umesema alasiri swaliwe wapi? Bani Quraidha, wakaswalia huko. Mtume lam yuannifu hadha wala dhaka, hakumlaumu huyu wala huyu, aliwaambia nyote mko katika haki, nyote mko sawa, nyinyi mmetunga wakati wa swala, hawa wametunga amri yangu. Kwa na masahaba pia nao wametofautiana, lakini hawakupigana ngumi wala hawakutiana bakora wala hawakushikana matai, kwa sababu ati huyu asema yafaa, huyu amesema haifai. La, ela ndo wakati wetu sisi hapa. Huyu atia kunuti alfajiri, huyu hatii kunuti, tayari hakuna salamu kupeana kati ya Waislamu. Huyu asoma maulidi, huyu asoma maulidi, tayari salamu hakuna kati yao. Huyu afuga ndevu, huyu hafugi ndevu, ndevu zake huzinyoa, tayari kuna vita kati yetu. Huyu kanzu yake ndefu, huyu kanzu yake mfupi, tayari kuna vita. Ikhtilafu ndogo ndogo ambazo kwamba hata hazina misingi ya kwamba tuweze kupigana labda na kutofautiana. Na Mola yutuambia walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida, lau Mwenyezi Mungu angelitaka angefanya watu wote wakawa ni umma mmoja. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, wasingekuwa nakhtalifiana ila yule alomrehemu Mola wako. Walidhalika khalaqahum, lakini kwa ajili ya ikhtilafu Mola ndo ametuumba sisi tukhtalifiane. Wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, Mwenyezi Mungu anatuumba tuko tofauti sisi. Kuna watu ni weusi, kuna watu wengine ni weupe, kuna watu wana senti na kuna wengine hawana, kuna watu wana akili na kuna wengine ni wajinga. Kwa hiyo hatuwezi tukawa na misomi moja sote katika wakati mmoja. Mtu na mkewe ndani ya nyumba moja hutofautiana, mke akawa ataka hili, mume akawa ataka lile. Ndugu moja, familia moja huja wakatofautiana mpaka wakakatana. Yule akaenda mashariki, yule akaenda magharibi, nyumba ya urathi ikaatwa peke yake, ikawa haishughulikiwi. Kwa sababu gani? Wamekhtalifiana ndugu. Ikiwa ndugu tu 10 au ndugu 7 waweza kutofautiana kwenye familia, wakakosana mpaka urathi ukawa haujulikani utaganywa namna gani. Mzee amekufa amewatia, na wao pia wakaviata, hawavitaki. Sababu gani? Wamekosana. Vipi ikiwa Waislamu mabilioni ulimwenguni watatofautiana kiasi gani? Kwa hiyo ikhtilafu ni kitu cha kawaida ulimwenguni, ndugu zangu Waislamu, lakini ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi kama Waislamu ni kufarikiana, kukatana mapande. Mwenyezi Mungu asema wala tatafarraqu, wala tafarraqu, musifarikiane, si wala takhtalifu, musitofautiane. Kutofautiana vitu vya kawaida, kwa sababu akili yangu haiwezi kuwa sawa na akili yako, na akili yako haiwezi kuwa sawa na mwingine. Hapa hapa msikitini tulipo lao, tutashauriana kwamba jamani, ile misahafu tuipange vipi? Tuipange vile ilivyo au tuigeuze? Kila mmoja atakuwa na fikra yake hapa. Yule anasema tuipange namna hii, tuiweke kwa urefu, yule anasema tuiweke kwa ufupi, yule anasema tuiweke hivi, ama zile shefu tuziweke nyuma. Kila mmoja atakuwa na wazo lake tofauti, sababu ikhtilafu ni kitu cha kawaida katika maisha. Kwa hiyo malaika wamekhtalifiana, mitume alayhi salatu wasalam pia nao wamekhtalifiana, masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wardahum wamekhtalifiana, na wanazuoni pia nao wamekhtalifiana pakubwa. Ndio utakuta kuna madhahibu, kuna madhehebu ya Abu Hanifa wana misingi mbali, kuna madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal ina misingi mbali, kuna madhehebu ya Imam Malik ina misingi mbali, kuna madhehebu ya Imam Shafi yana misingi mbali. Kila madhahibu ile kwamba hawa wameenda hivi, hawa wameenda hivi, walikullin wijhatun huwa muwalliha, kila mmoja ana mlekeo wake alioutwaa. Akili zetu haziko sawa. Ndio al-Imamu Az-Zamakhshari alisema inna tafasira fi dunya bila adadin, tafsiri ulimwenguni hazina idadi. Tafsiri za Qur'ani hizi hazina idadi. Al-Imam Al-Qurtubi ana tafsiri yake, Ibn Kathir ana tafsiri yake, Zamakhshari tafsiri yake, yule ana tafsiri yake. Tafsiri ziko nyingi ajabu. Inna tafasira fi dunya bila adadin, tafsiri ulimwenguni hazina idadi. Kisha akasema walaisa Walaysa fiha la amri mithla kashafi. Katika hizo tafsiri zote Al-Imam Zamakhshari yasema hakuna mzuri kama Al-Kashaf tafsiri yake. In kunta tabghi al-uluma falzam qira'atahu, ikiwa watafuta ilmu basi jilazimishe kusoma hiyo Al-Kashaf. Faljahlu kaddai walkashafu kashafi. Asema Al-Imam Zamakhshari ya kwamba faljahlu kaddai, ujinga kama vile ugonjwa, walkashafu kashafi. Na hii kashafi Al-Imam Zamakhshari yake tafsiri kama vile daktari. Kwa hiyo mjinga yoyote alazimiane na Al-Kashafu atapata kupoa. Lakini muhimu nini? Ni kwamba inna tafasira fi dunya bila adadin, tafsiri ulimwenguni hazina idadi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, unapoambiwa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, taban hadith sahih. Mwenye kuzua jambo ambalo kwamba si katika dini, kuna ma laysa minhu. Je, ikiwa ma huwa minhu? Mtume amekufa Jumatatu, amezikwa Jumatano. Baina ya mtume kufa mpaka kuzikwa kumekuwa na bidaa 8. Hebu fanya hesabu ya masaa kutoka Jumatatu mpaka Jumatano, masaa mangapi? Masaa machache sana. Hebu niambie, karne 14 toka mtume azikwe mpaka leo, ikiwa masaa ya kuhesabu kulitokea bidaa 8, je, karne 14 kulitokea bidaa ngapi? Nyingi sana. Na wale ambao kwamba wanasema wapinga bidaa sana ndio wenye bidaa nyingi wao kwa wao. Manake ulama mamlaka, wale ulama wa Saudia wenyewe pia wametofautiana. Ibn Baz husema hivi, Uthaymeen akasema hivi, Albani akasema hivi, wenyewe kwa wenyewe wakatofautiana, kwa sababu akili ndugu zangu haziwi sawa sawa. Kila mmoja ana upeo wake wa akili. Huwezi kufanisha upeo wangu wa akili na akili yako, na yako huwezi kufanisha na mtu mwingine. Kila mmoja ana namna anavyofikiria, namna anavyowaza, namna anavyoyachambua mambo, namna anavyopika na kupakua mambo yake katika akili yake. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa Waislamu, hadithi ambayo kwamba tuko nayo leo, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzua jambo ambalo kwamba si katika dini, jambo limezuliwa na jambo lile likawa halina mafungamano yoyote na dini, hilo jambo fahuwa raddu. Lakini jambo limezuliwa lakini likawa lina mafungamano na dini, si rad, haliregeshwi. Sababu Mtume yutuambia man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote mwenye kuweka katika Uislamu mwenendo mwema, falahu ajruha wa ajru man amila biha, ana malipo ya jambo hilo mtu huyo na malipo ya yule ambaye kwamba atafanya jambo hilo. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yoyote mwenye katika Uislamu ambaye kwamba ataeka mwenendo mbaya, falahu wizruha wa wizru man amila biha, ana yeye malipo madhambi ya ovu lile na mwenye kufanya lile ovu baada yeye kulileta. Kwa hiyo mtu aweza kuweka mwenendo mwema ambao kwamba mtume labda hakuweka mwenendo ule, lakini lile jambo likawa ni zuri, ikawa laafikiana na dini. Kama kukusanya msahafu, mtume hakusoma kwenye msahafu sampuli hini, alokuja kusanya msahafu Saidina Uthman. Msahafu ndugu zangu umekusanywa, lakini haukuwa hivi ulivyo, haukuwa umekuwa fataha kasiri, be haikuwa na kitone, te haikuwa na vitone viwili juu. Alokuja kutia vitone ni Hajjaj ibn Yusuf. Baadaye mtume ashakufa, makhalifa wanne wote washakufa, Hajjaj ndo alikuja kutia irabu zile. Jamani, kuna bid'a zaidi ya kuingiza bid'a kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu cha Mola kile. Leo mtu atie mkono wake, lakini yote nini yafanywa? Kutunga jambo. Inawezekana mtume hakulifanya, lakini lengo, alwasailu laha hukmul maqasid. Wenye usuli wasema zile ndia hukumu yake ni lile kusudiwa. Kweli jambo hili mtume hakufanya, lakini kusudio lile lile ambalo kwamba mtume yuwalitaka. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajjil bi farajika alayna wa ala kaffati al-muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.